Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ukuu wako na wema wako na mamlaka yako, kwamba umetuwezesha siku ya leo kuwepo katika nyumba yako hii, kanisa jipya ambalo limefunguliwa siku ya leo. Nakusihi e Bwana, uwe katikati yetu hata tunapotafakari ujumbe wa neno lako la uzima, ili tuongoze katika kweli yote, mwisho wa maisha haya tukaurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa ni ile lililokwisha kusomwa kutoka Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 13. Mimi nitasoma mstari wa 24 na ule wa 25. Luka Mtakatifu mlango wa 13, nasoma mstari wa 24 na 25, nasoma katika jina la Bwana. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie, yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Amen. Na tukae. Neno la leo lina ujumbe mkubwa. Neno hili ni ile somo ambalo tumelisikia siku ya Jumapili. Hili juma hili linaitwa juma la mwisho. Ni mwisho wa nini? Ni mwisho wa mwaka wa kanisa. Maana mwaka wa kanisa unaanza siku ya Advent, ambayo najua ibada hili itaongozwa na wakina mama. Advent. Hata liturgia yetu utaona itabadilika pale. Wanaimba, furahi sana e binti Sayuni, tazama mfalme wako analijia kanisa. Ni mpole, ni mnyenyekevu, anakuja kwenye kanisa. Kwa ni mwanzo wa mwaka wa kanisa unaanza sasa, tunaingia katika kipindi hicho. Mwisho wa mwaka unaisha katika juma hili. Sasa ujumbe tunaopewa katika juma hili ni mgumu zaidi, maana unatuelekeza habari za maisha ya milele. Anasema baada ya maisha haya ni uzima wa milele. Haya maisha yatakapoisha haya tulio nayo hapa, uzima wa milele. Lakini huo uzima wa milele, Yesu anakuja sasa na somo hili akisema kwenye huo uzima wa milele kutakuwa na mgawanyiko, kutakuwa na milango mikuu miwili. Mmoja ni mlango mwembamba na mwingine ni mlango mpana. Mwembamba na mpana. Anatuasa katika somo hili akisema, jitahidini ndugu zangu kuingia kupitia mlango ulio mwembamba. Na ndio ujumbe wetu tunapomaliza mwaka wa kanisa. Tujitahidi wewe na mimi kuhakikisha tunaingia katika mlango mwembamba. Mlango mwembamba unaingia wale waliojiandaa, wale waliotubu dhambi zao, wale walioacha ya dunia hii. Hao tu ndio watakao kuwa na nafasi ya kuingia katika mlango mwembamba. Mlango mpana unaokota ule unaitwa ni kama zoa zoa. Yaani ule ni zoa, unazoa kila kitu. Pale unaingia unatia zongo. Kuna watu wanatia zongo mahali fulani. Unatia zongo unaingia. Na zongo lako unaingia. Mlango mpana, yani ule unakusanya kila takataka inaingia pale. Hauchagui, na zongo lako unaingia. Wavuta bangi mle wafanya nini? Wanaingia. Wezi. Kuna watu ni wezi, si ndio? Wanaingia mle. Mlango mpana. Yaani huo unakusanya kila takataka. Walevi unaingiza. Sijaona watu wanaokunywa gongo huku milima ya amani mko vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua mchungaji unajitahidi sana na watu wetu huku na wainjilisti nawapongeza sana. Sijaona maana mahali pengine unapita unasikia mbona kama kuna watu wananguruma tu. Ukiuliza wasema oh, ni gongo. Watu wanakunywa gongo. Kuna mmoja pale Soni kule nyumbani ninakotokea, wamuita jina, wamempa jina anaitwa Testa. Testa, ndipo nikajua kwamba kumbe yeye kazi yake ni kutesti ile gongo. Kumbe kuna gongo namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3. Sasa huyo testa kazi yake ni kuonja, akisema hiyo ni namba 3.
Akitaka hiyo namba 2 na zina mabei yake tofauti. Hiyo namba 1 naambiwa ndio bei ya juu zaidi. Namba 3 hiyo na sijui kuna eti namba 4 wale watumiaji wenzangu hapa. Kuna namba 4 nafikiri humo hamna. Hakuna wanaotumia hapa. Lina hizo na, kama wapo jamani wanyooshe mkono kama kuna anayetumia gongo. Naona mmoja pale nyuma labda anajikuna, nilifikiri ananyosha. Anajikuna, nilifikiri ananyosha kwamba. Sasa mlango ule mpana wanywa gongo jamani wanafanya nini? Wanaingia. Wala usio na wasiwasi. Yaani wewe unakunywa gongo lako kwamba utazuiwa, pale unaingia na gongo lako. Unaingia na uasi wako wote unaofanya katika ulimwengu huu. Wasiowapenda watu, wasiowapenda hata ndugu zao wanaingia. Tumesikia habari za ndugu na ndugu wanagombana mahali pengi. Eti ndugu mpaka amefikia hatua ya kumwambia usije ukafika kwenye kaburi langu. Wewe ndugu na ndugu wanagombana vibaya, inatisha. Lakini hata hao wanaogombana kwenye mlango mpana wanafanya nini? Wanaingia. Sasa uangalie huo mwisho wao, wakiingia huko wanatokezea kwenye moto wa milele. Ndio hatari iliyopo, moto wa milele. Hawa wanaoingia kwenye mlango mwembamba, wao wanaingia kwenye uzima wa milele. Na ndio mkazo mkubwa tunaopewa katika juma hili kwamba baada ya maisha haya ni uzima wa milele. Hivyo ndugu zangu wapendwa, tujitahidi kutubu dhambi zetu, kuacha yale yasiyompendeza Mungu, ili tuingie katika mlango mwembamba ambao utatufikisha kwenye uzima wa milele. Tunapoingia katika Krismasi ya mwaka huu, tujitahidi kumwomba Mungu ili mwanawe Yesu Kristo azaliwe mioyoni mwetu, huku akitusafisha maovu yetu, ili tukawe na nafasi ya kurithi uzima ule aliyotuandalia, uzima wa milele. Maana ndilo lililomleta hapa ulimwenguni. Na huo ndio mkazo mkubwa ambao unapaswa kuendelea. Na kwa njia hiyo tuwafundishe hata watoto wetu majumbani, katika kipaimara, kwenye mitaa tunakokutana na watoto ambao ndio kanisa la kesho, wajue kweli ya Mungu kwamba katika ulimwengu huu tupite katika njia nyembamba itakayotufikisha kwenye uzima wa milele. Lakini zaidi sana niwatakie baraka za Mungu tunapojiandaa hata kwa uchaguzi kesho tarehe 27. Kesho ni siku ya kupiga kura. Tupige kura sawa sawa. Je, kwenye kupiga kura, ili kila mmoja mahali pake tukachague viongozi ambao wanafaa. Sio kuchagua chagua tu kishabiki shabiki, viongozi watakao tufaa. Maana viongozi wa serikali za mitaa ndio wanaoshirikiana na rais wetu mpendwa katika kuleta maendeleo katika taifa hili. Kwa tuchague kwa uangalifu. Najua watu wamejiandikisha, sasa nafasi ya kuchagua. Na siku ya leo tuendelee kuombea uchaguzi uwe wa amani sana, ili tupate viongozi wazuri. Na Mungu wetu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu katika maisha yenu ya utumishi, kumtumikia kwa mali zenu, mkapate kubarikiwa. Kila anayetoa fedha, anayetoa mali zake, akapate kubarikiwa katika mashamba, kabarikiwe katika mifugo yake, kabarikiwe katika kazi zake, ili tukaendelee kuona manufaa katika ulimwengu huu tunaomtumikia Mungu wetu. Mungu aendelee kutusaidia na akilibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.